Nafikiri labda vizazi sisi, wakina Mark Vivian, wakina Sudesi labda akija huko, wakina Salah wanaweza labda wakaita wanaweza labda, lakini nao nahisi nao watachelewa kwa sababu bado mpaka sasa hivi hamna system yote ambayo itakayofanya labda waje walete mabadiliko. Tunakosea wapi Ahmed? Angalia kwenye familia zetu ndio ujue kwamba ni ngumu sana kutokea mtu kufanya jambo la maendeleo kwa watu wote.
Mm.
Toka tukiwa wadogo, mtu akiulizwa anataka kuwa nani, anasema labda mimi nataka niwe labda
Zamani tulikuwa tunasema pilot.
pilot.
Mm, au dokta.
Afu pilot sio apaishe watu vizuri, ni kusaidia wewe mamangu.
Mm.
Umeona tofauti hapo? Sio, umeelewa vizuri?
Mm.
Yaani mtu anaanza kuwa pilot sio kwa sababu ya kusema avushe watu salama kutoka pale kupeleka sehemu nyingine.
Aisaidie jamii,
Amsaidie mama au familia yake. Umeona tofauti ulivyo?
Binafsi wa tayari.
Tofauti na wazungu wenzetu. Future zao zinatengenezwa kwa jamii, sio kwa ajili ya
Wewe hospitali si unaona ukienda nesi anakuhudumia
ehe.
Lakini hapo nikukosoe.
huku anakukunja sura.
Nikosoe kidogo, nikosoe.
Nikukosoe kidogo, unajua kwa nini?
Nikosoe.
Wale tatizo la njaa walishalimaliza. Sasa msaidie mama ili iweje?
Sasa nisikie vizuri Edo.
Sisi njaa. Kwa hiyo lazima zumuni la kwanza
Ndio nisikie vizuri.
Hela.
hilo.
Mapato kwanza.
Nisikie vizuri Edo. Ndio nasema ni tofauti, ndio nakwambia ni tofauti huo. Kwamba wenzetu future zao ni jamii kwanza, alafu ndio familia.
Mm. Yeah.
Sisi familia, jamii.
Alafu ndo jamii.
Unaona tofauti hapo? Sasa usitegemee akaja mtu akafikiria jamii. Unajua swala la football la nchi ni jamii nzima.
Mm.
Ushafahamu vizuri?
Nakuelewa.
Ndio maana mtu anakuja hapa kwanza anajiwazia kwanza yeye kwanza. Sasa akiona mpango ambao wa kijamii, hapana.
Mm.
Miaka minne, yani nikae miaka minne aje aimbwe na niliwa Ahmed Abdallah hapa.
Niwajengee hiki alafu mnitoe.
Bado sijafanya.
Ni kweli.
Upo vizuri hapo, lakini mzungu yupo radhi aanzishe yeye foundation aje Edo aimalizie.
Eh.
Sababu anaamini hata kama Edo akikaa Edo sifa zitaanzia mfano wake kwa Cruyff na Barcelona.
Kwake.
Kafa mpaka leo, lakini watu bado wanamkumbuka, Barca wanamkumbuka na Ajax wanamkumbuka. Ni Mholanzi ule. Lakini kakitoa kitu kutoka Ajax kakipeleka Barcelona ambacho mpaka leo hii kikaa wanamkumbuka sababu ya kusaidia jamii.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa cha kwanza tuache system, tutengeneze vizazi vyetu kwamba viwe jamii kwanza alafu ndio familia baadaye. Lakini ikiwa familia vivi, yani vivi naye aje awaze amsaidie babake.
Mm.
Sudesi nene aje mwenyewe Sudesi namjenga hivyo. Mwanangu pambana babako leo jiona mimi nile kuia.
Eh.
Yaani aje amnemesha nini job.
Mm.
Pambana mwanangu, na mimi babako mwani pambana babako nimetokana sana matusi ni kwa ajili yako. Na yeye pambana mwanangu, jioni babako amejadili.
Yeah.
Kwa hiyo
Kwenye hilo kombe.
Mm.
naondoka kidogo. Bwana.
Mhm.
Hii ndio ndani sana hii.
Mm.
Kikao tajiri kaita kikao.
Oh.
Kaita kikao baina yeye na viongozi, benchi la ufundi na wachezaji. Kutaka kuona mwenendo ambao msimu huu kwa nini mapema hivi tume mikono juu mwendo wa mateka.
Mm. Eh.
Sasa kwenye kikao hiyo tajiri unajua tena lazima kuna kutetea nyama nyama pale.
Eh.
Kuna yoyote kwenye maswali, kwenye mwenye maoni, basi ikabidi uwanja ufunguliwe.
Mm.
Akasema kwanza akatoa maoni yake, mwingine akatoa maoni yake, mwingine akatoa maoni yake. Na akasema basi tuhakikisheni kabisa tujitahidi top 4 hii tutadumbukia kwa sababu kuna nafasi hizi nne.
Yeah.
Sasa unajua hizi nafasi nne hizi za kwenda
Sasa Ahmed, mbona unacheka?
Tumeshafika top 4. Tushafika top 4 sasa hivi.
asi top 4 kaka, ubingwa tena sasa hivi top 4
Bwana.
Mm.
tudumbukia, yani tubaki kwenye top 4 tubaki. Sababu nafasi zimekuwa ngumu kuanzia hizi. Unajua nafasi kuanzia hizi ya pili ya tatu imekuwa kidogo ngumu ngumu sana kimataifa.
Kimataifa yani.
Mpaka ya tatu.
Basi akasema kuna la ziada, akabidi aulize tena. Baada ya kupata suluhisho la top 4 muhimu.
Yeah.
Ikabidi asimame bwana mdogo mmoja akanyosha kidole juu. Hapo kwa mimi bwana bosi bwana, mimi na dukuduku langu bwana. Lipi? Bosi mimi bwana msimu huu umeanza vizuri, nimecheza vizuri tu. Nimeassist na magoli mengi tu. Lakini nashangaa sipati nafasi. Anacheza mtu mwenye goli moja tu.
Hii.
Itamwanga.
Bosi sasa huyo mtu ambaye alimsema bosi ana muhuu.
Ana?
Anamuhuu maki anamuhusu.
Anamuhusu.
Bosi akamwangalia akamwambia wewe kwani uko unatakaje? Mimi na hiyo basi unaweza kupumzika nyumbani.
Eh?
Ukiona kwamba inakupa tabu sana ili usikerekwe,
Yule naye ana majibu hayo. Majibu hayo tu. Ah, we. Hey.
unaweza ukapumzika nyumbani.
Kakupa jibu yaani ukachoka kuanzia miguuni mpaka kichwani.
Ili usikerekwe. Wewe unaona kwamba huyu anacheza ana goli moja, wewe una goli 3.
Anacheza pembeni.
Winga zote, winga katikati sometimes anaingia.
Wengi anapiga T-Pain.
Kwamba wewe ulifanya una 3 na assist si moja si ngapi?
Kinywaji chetu.
Umwezi na goli uno moja. Basi wewe unaweza tukapumzika nyumbani afu mwache mwalimu afanye maamuzi yake anataka kuyafanya.
Kwa hiyo si ajabu hapo hata mwalimu alitamani sana amtumie magoli matatu, lakini bosi amwambia ole wako.
Ah, mchezaji wa bosi.
Afu unajua na uzuri na wananchi shakubali, unajua. Watu wakubali. Alafu unajua nikisema wananchi kidogo inachanganyaga na mtu anajua labda ana isha wananchi yani sisi
Yanga.
Raia.
raia. Yaani washakubali kwamba mtu anajua, washampitisha.
Kwa hicho unachozungumzia sio Yanga.
Mimi mwenyewe binafsi niliposti. Nilikubali shughuli.
Umeona?
Wewe ukienda utamuona.
Haya. Afu wewe eti uje wewe useme eti kwa sababu una tarehe alafu una nini alafu
Ameupiga kusema kweli bwana.
Sema mimi namkubali sana huyo ambaye amenaniliwa.
Msema kweli mpenzi wa Mungu.
Ameongea dukuduku lake.
unajua mimi ni sasa hii.
Kwa sababu gani? Unajua ina ukweli. Kwa sababu alikuja nani yule Dinho sijui ni kachukulia poa.
Kumbe mnazungumzia Azam.
Awe naye.
Bwana
Wewe zima mic bwana, wewe zungumzia hata bwana, mimi naondoka zangu bwana.
wewe hebu zima mic ya Edo bwana.
Huyu
Tuizime.
Sasa kasema Edinho.
Mimi mwenyewe ningemkubali huyu anayedai mpira bwana ni mazao, product.
Yeah, kabisa.
Huyu mwingine anakimbia, anatandika watu chenga, lakini sasa uko kwenye final third, pasi ya mwisho haipo.
Impact ni nini?
Nini? Lakini huyu bwana mdogo anayeomba impact yake ipo.
Eh bana.
Anapata nafasi anaweka wavuni.
Wewe bwana mdogo mnamzungumzia katoka wapi?
Jamani, Momo ameondoka.
Sikatoka nani tu hapa.
Hamna sababu ya kumweka benchi bwana.
Nauli 8,000.
Kwamba yani hajalipiwa nilio kibali cha kufanya kazi.
Nauli 8,000 bana, ana kibali cha kazi nauli 8,000.
Ndio hapo jua wachezaji ndio maana wanaweka kwa baadaye ujue wachezaji wale mimi ninawafahamu sasa makontawa.
I say.
Ciao.
Wanaweza wakakaa wakasema sasa jamani tuchomeshe. Sasa wanatuona sisi hatuna maana. Ngoja tuchomeshe sasa.
Bwana sawa, sisi tunaelekea medani za kimataifa.
International Volley.
And they're 10! Roma have risen from their ruins! Fabulous! The Greek god in Rome! The unthinkable unfolds before our eyes!
International Volley.